Kwanza katika hotuba yangu nimesema kwamba construction industry ndiyo msingi mkuu wa maendeleo ya kiuchumi, lakini pia maendeleo ya kijamii katika nchi yetu. Na nchi yoyote inahesabika kwamba imeendelea kama ile construction sector yake imedevelop. Ni kitu muhimu sana. Na naweza kusema kwamba hata sisi hapa Zanzibar, rais wetu ameweka mkazo katika maeneo ya kipaumbele ni kwenye masuala ya construction. Fedha nyingi zinatumika katika construction industry, lakini nchi pia inatengeneza ile capital yake, capital formation kutokana na construction sector. Iwe barabara, iwe majengo, iwe bandari, iwe viwanja vya ndege, lakini all construction sector ndiyo inayodetermine level of development ya nchi. Na nilitoa mfano kwamba literature inasema kwamba nchi ambazo zina miundo mbinu kwa mfano ya barabara iliyoenea kwa kiwango cha 100%, basi sekta hiyo ina contribute au inachangia katika lile pato la taifa GDP kwa 28%. Hiyo ni literature ambayo nimeisoma mahala. Kwa hiyo yote inaonyesha umuhimu wa construction sector. Lakini la pili nililozungumza pale kwamba nimewashukuru sana na kuwapongeza walioandaa zawadi hii, kwa maana Zanzibar International Construction Award kwa mwaka 2025. Nawapongeza kwa kuweza kuyashajihisha makampuni zaidi ya 150 kushiriki katika mashindano haya. Lakini ndani ya makampuni hayo 150, makampuni 30 yameweza kupata tunzo hii leo usiku wa leo. Kwa hiyo nimewapongeza, lakini pia nimewaeleza kwamba sekta hii bado ina challenges zake. Pamoja na kwamba inakuwa kwa kasi katika nchi yetu, inachangia kwa kiasi kikubwa katika ajira, lakini pia inachangia katika pato la taifa, lakini bado matumizi ya teknolojia tunahitaji kuongeza kasi zaidi matumizi ya teknolojia, na kwa sababu tunataka kuongeza teknolojia katika sekta hii, bila shaka yoyote tunahitaji kuwaelimisha zaidi ma-expert wetu, ma-expert katika fani ya engineering, electrical engineering. Ni muhimu sana waweze kujengewa uwezo na waweze kuwa wabunifu zaidi. Na ubunifu huo uko katika matumizi ya zana za kujengea, lakini material ya kujengea pia, lakini pia katika zile products na services, huduma na bidhaa wanazozalisha. Innovation ni kitu muhimu, ubunifu ni kitu muhimu, na kwa maana hiyo sasa lazima serikali itaungana nao katika kuwajengea uwezo ili nchi yetu iweze kupiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo kupitia sekta hii ya construction. Hicho kikubwa ndicho nilichokieleza, na nirudie tu kusema nawapongeza sana washindi wote, nimewapongeza washindi. Lakini washindi hawa sasa iwe ni benchmark ya ama kigezo kwa wengine pia kufikia viwango vile ambavyo wenzao wamefikia na kuzidi ya hapo. Kubwa zaidi katika construction sector nadhani ni suala pia la usalama, safety ni muhimu zaidi, lakini pia kutoa products ama huduma zenye viwango. Hayo ndo mambo ambayo tumeyasisitiza, na naamini kabisa platform kama hii iliyofanyika hapa itatoa fursa za washiriki wote waliopo hapa wao wenyewe kubadilishana mawazo, kufanya networking, na hiyo itasaidia katika kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta hii ya ujenzi ama construction sector.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nawashukuru sana, asante.
Na hii kwa majina naitwa Ndaki Pastori Mnyeti, ni mkurugenzi wa Gwambina Group Limited, na tunashukuru Mungu kwa leo tumeweza kutambulika kama kampuni bora ya food catering kwa Tanzania, na katika tuzo hizi ambazo zinaendelea mahali hapa kama tuzo yetu inavyoonekana. Tunashukuru na kujivunia, maana imesababishwa na commitment katika jinsi tunavyowahudumia wateja wetu. Kampuni yetu kwa sasa ni kubwa sana, tunahudumia taasisi kadhaa katika corporate Lakini vile vile makampuni, viwanda, ikiwemo Tanzania Cigarette Company, Coca-Cola, Mkulazi Holding Company, Tata Holding Company na makampuni mengine zaidi ya 30. Kwa hiyo maana yake tuzo hizi zimezidi kututia moyo na kujua kwamba tunatambulika kazi yetu tunayoendelea kuifanya. Lakini zaidi ya yote, tuzo hii haiwezi kutokea hivi hivi. Kampuni yetu inafuata misingi na viwango vya kimataifa. We are ISO certified, tukiwa tuko certified katika food safety ISO 22000, lakini vile vile tuko kwenye process sasa, hatua za mwisho kuwa certified katika integrated management system. Kwa hiyo kwa mahitaji ya chakula sehemu za kazi, kwa mahitaji ya food catering kwenye firm, tafadhali hakikisha unakutana na Gwambina Group Limited ili uweze kupata huduma zilivyo bora. Asanteni sana.
Labda nini ambacho kimewavutia zaidi Zanzibar na Gwambina kuja na nyinyi kuwekeza katika biashara hiyo?
Asante sana. Sisi ni kampuni ya wazawa kwa 100% na tunatamani kufika kila sehemu kama ambavyo tumeweza kufika Zanzibar. Na katika kupata hizi tuzo, kama inavyojulikana, tuzo hizi zimetolewa kwa wadau kuulizwa kwamba kampuni ipi iliyo bora. Kwa wadau wameona kwamba sisi ni bora na sisi tumeshafika Zanzibar na tutakuwepo Zanzibar na sehemu zingine zote Tanzania kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.